Tukiendelea na Sema na Citizen siku ya nne hivi sasa, maonyesho ya wafanyikazi wa jua kali yanaendelea. John Wanyama amekuwa akiyafuatilia kwa karibu na anatupa kwa sasa hivi hali ilivyo.
Naam, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa na nakujia kwako moja kwa moja kutoka uga huu ambapo maonyesho haya ya jua kali nguvu kazi yameng'oa nanga rasmi, na leo ikiwa ni siku ya nne, basi wale ambao tunaambiwa wameweza kuleta bidhaa zao katika uwanja huu ni watu takriban 2000 ambao wana bidhaa mbalimbali kutoka mataifa jirani ambayo ni mataifa sita yakiwemo pamoja Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini ambao wako hapa pia kuweza kuuza bidhaa zao. Jambo ambalo tumeweza kuchunguza na kuangalia katika uwanja huu kwa wale ambao wanauza bidhaa hizi ni kwamba bidhaa ambazo zimeweza kutolewa katika mataifa jirani ni bidhaa ambazo zimeweza kuongezewa dhamani ama ukipenda value addition, lakini ikilinganishwa na zile bidhaa za Kenya, bidhaa za Kenya nyingi hazijaweza kufanyiwa ile value addition, jambo ambalo wanaonekana kwamba hawauzi bidhaa zao kwa bei ya juu ikilinganishwa na zile bidhaa za wale watu ambao wametoka mataifa jirani. Basi tujiunge na wale ambao wameweza kufika kwenye uwanja huu waweze kutueleza pengine ni nini hasa wameweza kuleta ambacho wanauza katika uwanja huu, ni pesa ngapi, na hali ya soko katika mji wa Eldoret na kaunti hii ya Uasin Gishu ikoje kwa bidhaa zao ambazo wameweza kuleta hapa, na pia pengine ni changamoto zipi ambazo wanapitia. Unaitwa nani kwa majina kamili, unatokea nchi gani?
Kwa majina naitwa Monica Miti Mingi, natokea nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam.
Monica Miti Mingi, sisemi kitu. Hii ni nini hasa unauza katika maonyesho haya na umetengeneza kutokana na nini?
Huu ni mkoba ambao unaweza ukaweka vitabu kama Bible, labda unaenda kanisani, aidha umeenda sehemu yoyote ile shopping, kuwekea kitu chochote unawekea. Kitu chochote unaweza ukawekea. Au umeenda safari unaweka, au kumpa zawadi mtu unampatia. Ni umetengenezwa na zao la mkonge, ambayo hili zao linapatikana nchi ya Tanzania, mkoa wa Tanga.
Vijana wengi hawajihusishi na hawapendi kufanya kazi kama hizi, wanatafuta kazi za ofisi. Wito wako kwao ni upi na ubunifu wa aina hii?
Wito wangu kwao, nawaambia vijana wote wajishughulishe. Kazi ni kazi, kazi haichaguliwi.
Mimi Devota msanii wao, mimi natoka
Mkuki uko kwenye mlango, usiingie, kuna dume limeingia kwako.
Sasa swali ni mlango wangu ndio unaita mkuki.
Rwanda, Kigali. Ninakuja kuujisha chintu yote hii unaona.
Inakuwa hivyo. Yes, mambo ya Burundi ya mambo mazuri sana.
Hii iko nini ya kwetu.
Wangapi wamefurahia? Mpiga makofi.
Hii decoration ya Rwanda, ya culture.
Yaani watu wengine hawajafurahia. Byari biryoshe cyane kandi byari bihimbaye. Abantu mwabonye ukuntu ibintu bimeze mu Burundi.
Hii nyumbani unateka nini banana, matoke, nafanya namna hii.
Ni igihugu cyiza, igihugu cy'amata n'ubuki, igihugu Burundi kimeze gute nk'umutima wa Afrika.
Naona hapa iko hii kidogo, hii iko nini kidogo, naona unaweza tia kintu ndani, unafunika namna hii na kuwa na decoration ya
Ukiravye no mu makate muza muraraba n'abagishushanya, kimeze nk'umutima wa Afrika. Igihugu kimeze neza, kirimo amazi, kirimo ibintu byinshi, ubutare, ibintu byinshi cyane. Unajua nilikuwa naongea nini?
Ulikuwa unasema ya kwamba
nateka kwa nyumbani.
Na pengine mama, hii ni nini tumeweza kuona unauza na tunaambiwa imetengenezwa kwa nyasi pia?
culture ya Burundi ina promote integration na cross border operations
Ya. Hii kwetu wanaita kaseke, lakini unaweza tia chakula ndani ama decoration kwa nyumba, ama unatia unaweka ndani kila kitu.
Yeah, kumbe wewe ni Mrundi uliopotea. Wewe ni Mrundi uliopotea. DJ, naomba tufurahisha kidogo. Tucheze ngoma ya Burundi. Halafu MC utaendelea, labda utawatafsiria.
Yeah.
Wale wataingia watakuwa wale wajamaa watakuja kidogo,
Bidhaa zako nyingi ambazo tumeweza kuona zimetengenezwa kwa nyasi. Kwa nini?
Wanaitwa
wanaitwa warriors.
Warriors.
Sasa ulikuwa unasema sisi pia tumepotea, wako na mikuki.
Kwa kuwa wamama wa zamani walikuwa wanatengeneza hizi, hata na sisi
Hawa ni warriors wa hapa hapa nyumbani.
Yes.
tunataka kuona kitu hii yote ya nyasi, hapana hapana tupatupa.
So watakuwa wanakuja kidogo kwa wakati mnabadilisha, wanakuja kuwachezea kidogo, alafu wakati all angles.
Hapa kuna bidhaa mahali ambapo jambo la kushangaza tu hapa ni kwamba bidhaa ambazo zimeweza kutengenezwa mahali hapa ni nyasi.
Kuna hiyo dancing, kuna kuchunga. Unajua hao ni vijana, hao ndio wanachunga the community.
Nyasi za kutoka taifa jirani la Rwanda, jambo ambalo hapa Kenya nyasi nyingi tu watu hukanyaga na kuzitupa kiholela.
Hawa ndio wanalinda boma. Okay. All security ni wao. So wale warriors wakati wanaenda katika nakwambia. Kwa hivyo wako tu pale pale hapa Tanzania, ukitembea katika vibanda utaweza kuwapata Bareso Natural Herbal na Suku Herbal Clinic.
Tumekutana pia na muuzaji mmoja ambaye amefika hapa na vile unaona bidhaa zake. Hii ni pembe ambayo imeweza kutoka kwenye mnyama ama ng'ombe, lakini pembe hii tunaarifiwa kwamba pia inatengenezwa bidhaa nyingi tu, kila ambacho wanasema wamefanya value addition.
Unajua zamani kama ukitibiwa na mitishamba wanasema umeenda kwa mganga wa
Mganga.
Which country are you from?
I'm from Uganda.
Swali. Na leo ni siku ya Burundi.
You are from Uganda.
Yeah.
Sasa leo ni siku ya Burundi.
What are these? Are this whatever you are carrying from the horn or is something else?
Na ananiuliza nimwambie Burundi na mikoa mingapi?
Oh, this come from horn, cow horn.
Na kweli Burundi na mikoa mingapi?
Yeah.
Ulikuwa hujui?
If you can explain to us, Maybe what are they?
This, for example, this big bowl, it's called a fruit bowl.
Oh, mikoa.
You can use it on your dining table to put fruits. Then what I'm carrying here, this is a glass. You can use it to take cold things like your juice.
Sema tu sema tu mikoa.
From horn.
Yes, everything is horn.
Bora ni kiume.
No color added, no value added, apart from sanding and polishing.
Ina.
How much do you sell this?
Okay, a bangle, this one goes for 150.
But like bangle.
Sasa ngoja nikufunze za Kenya.
Then the other one goes for 200.
Machakos,
Yeah.
And this bowl, how much does it go for?
Kitui, Kwale, Lamu, Uasin Gishu.
This barrel goes for 2,200 Kenyan shilling.
Wanatuletea tamaduni za kabila la Marakwet.
Bidhaa hizi ambazo mama huyu anasema wameweza kuongeza dhamani ama kile ambacho wanaita value addition, ameweza kumpa nafasi ya kuweza kupata hela nyingi kutoka kwa pembe mmoja tu wa ng'ombe, ambaye Wakenya wanaomba kwamba pia wao waweze kujifunza na kupewa mbinu za aina hii kuweza kuongeza dhamani kwa bidhaa zao, ndiposa waweze kuuza pesa za kutosha na nyingi.
Na wao ni wenyeji wa hapa Uasin Gishu, hapa hapa Eldoret. Utamaduni wao ni wa Marakwet. Wenyeji wa hapa tuko na Wanandi, tuko na Marakwet, tuko na Wakeiyo.
Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.
Hautaweza hizo.
Naam, nafikiri ni shughuli muhimu sana hususan ukizingatia kwamba tunatafuta sarafu ambayo itakuwa inasaidia jumuiya ya Afrika Mashariki na hizi nchi, bila shaka mambo yakiendelea kama vile ya kuweza kutiana moyo na kuweza kuhakikisha kwamba tunapitisha bidhaa tunazofanya katika taifa lingine, litafungua soko na litakuwa na manufaa sana kwa Afrika Mashariki.